Awali ya yote ningeomba nitoe pole sana kwa familia za wasanii wenzangu JB Mubarak na Agnes Gerald Masogange ambao wametangulia mbele za haki. Mungu alaze mahali pema. Swali namba 1, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na jitihada hizo tunazoziona za watu mmoja mmoja wanariadha kuweza kufanya vizuri na kufanya vizuri katika michezo mbalimbali, lakini imekuwa tabia ya Watanzania kupeleka timu mbalimbali kwenye mashindano mengine bila kuwaandaa. Je, kwa nini sasa serikali isiache kuwapeleka kwanza wanamichezo hao huko nje mpaka ihakikishe imewaandaa na kuweza kufanikiwa kuleta medali na kuitangaza vizuri Tanzania? Lakini tatizo, swali namba 2, changamoto kubwa ya wanamichezo wa Tanzania ni viwanja kukosa ubora, na nadhani ile Trilion 1.5 ingeweza kupunguza kwa kiasi kikubwa sana changamoto hiyo. Lakini mara baada ya mfumo wa chama kimoja kusitishwa mwaka 1992, Chama cha Mapinduzi kimeonekana kuhodhi viwanja karibu vyote vikubwa hapa nchini na kushindwa kuviendeleza.
Swali mheshimiwa, uliza swali.
Je, hamuoni kwamba huu ni wakati mwafaka sasa wa Chama cha Mapinduzi kurudisha viwanja vya michezo hivyo serikalini ili viweze kutumika na Watanzania wote kwa ujumla? Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu kwa kifupi tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nishukuru kwa maswali mazuri ambayo yameulizwa na kakaangu Professor Jay, lakini nikianza na swali lake la kwanza ambapo ametoa ushauri kwamba kwa nini serikali haipeleki wanamichezo nje kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi. Mimi niseme kwamba ushauri ambao umeutoa ni mzuri, lakini nichukue pia nafasi hii kuweza kukutoa hofu kwamba katika mwaka huu wa fedha 2017 2018, kwa sababu sisi kama nchi tunajua kabisa vijana wetu wa Serengeti Boys wanakabiliwa na mashindano makubwa ya Afrika ambao Tanzania itakuwa ni mwenyeji mwaka 2019. Kwa hiyo sisi kama serikali kwa kushirikiana na TFF tupo kwenye mpango wa kuwachukua vijana wetu kuwapeleka Sweden kwa ajili ya kwenda kupata hayo mazoezi. Lakini kuhusiana na swali lake la pili ambavyo amedai kwamba viwanja vingi vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi, mimi niseme kwamba Mheshimiwa Mbunge, imekuwa ni sera ya michezo ya mwaka 95 inahamasisha wadau wote, vyama vyote, taasisi zote vina haki ya kuweza kumiliki viwanja vya michezo. Na kwa hilo mimi niseme kwamba kwa hiyo viwanja vyote ambavyo vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi vinamilikiwa kwa halali na ni haki yao, na hakuna hata kiwanja kimoja ambacho kimeporwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa mimi nichukue nafasi hii kuweza kuhamasisha wabunge wote ambao mpo ndani ya bunge hili, lakini halmashauri zote, wadau na taasisi zote kuhakikisha kwamba vinatenga maeneo kwa ajili ya michezo, kwa sababu ni sera yetu ya mwaka 1995.
Asante.
Asante Mheshimiwa.